Hata mnichukie naondoka baadaye. Sema amina. Nishushe mawe sishushe. Ndivyo maisha ya walokole, ya waliookoka. Ndio maana siku hizi huwezi kuona utofauti wa mlokole na ambaye sio mlokole. Wote wanabebana mitaani. Unamuuliza sasa niliona kwenye TV moja anasema hamna, anasema huyo ni anaishi naye, amezaa naye watoto wawili, anasema ni girlfriend, bado ni sio mke. Kwa hiyo sasa cha kushangaza dunia hii, niliona mchungaji kwenye Facebook anasema siwezi kumruhusu kijana aoe mwanamke ambaye hajawahi kulala naye. Na kanisa kubwa, na vijana wanashangilia na wazee wanashangilia. That's where tulipofika. Sema amina. Ndugu yangu, tunza utakatifu. Kama umeokoka, amua kuokoka. Kama umeokoka, amua kusimama na Bwana. Kama umeokoka, amua kuyaishi maisha matakatifu. Kwa sababu siku ile haya mambo ya kizazi kipya hayatakusaidia. Unanielewa ninachosema? Neno la Mungu halipinjishi, neno la Mungu hakuna neno la Mungu la zamani na la sasa. Neno la Mungu ni lile lile, jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what kanisa la Mungu linavyopaswa kuishi, waliokoka wanavyopaswa kuishi. Lakini and that's why uwepo wa Mungu muda mwingine kanisani unapotea kwa sababu ya watu wanaochafua uwepo wa Bwana. Sema amina. Maana nimeingia hapa nasikia harufu, nimeingia tu. Sasa mkae hivi hivi wote. Unataka mjue kwamba Mungu anaweza akajua ambaye ametenda dhambi. Now, msianze kutoka. Sema amina. No, kuna kipindi ambacho lazima ifike mtu asizoee uwepo wa Bwana kikigeni. Lazima uwe na hofu unapoenda kwenye uwepo wa Mungu. Unapoenda kwenye Agano la Kale, yani mtu kabla, yani hata kuhani anapoingia kwenye patakatifu patakatifu, kwanza walikuwa wanamfungia na kamba kwamba labda inawezekana ameteleza kule vinginevyo, kwa sababu hakuna mtu wa kuingia kule. Aliona amechukua masaa, wanaanza tu kuvuta kamba. Ameenda huyu.
Sema amina. Dhambi ilikuwa na adhabu ya papo kwa papo, lakini kwa sababu tupo kwenye kipindi ambacho dhambi inaonekana kama haina adhabu ya papo kwa papo, watu wanatenda dhambi wapendavyo. Sema amina. Mbona mnaanza kujutia kwamba kwa nini alikuja? Msianze kujutia, nimekuja kwa neema. Nimekuja na neema. Sema amina. Nimekuja na neema, msianze kujutia. Mchungaji wenu ataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.